Msajili wa gereza la Nairobi West ameshtakiwa kuendesha gari vibaya akiwa amelewa na kukosa kusimamisha gari baada ya ajali hiyo iliyomuua Maureen Wamboi mwenye umri wa miaka 22. Desmas Githenge Mtongwa anadaiwa kumgonga mwenda zake na kuendesha gari kwa umbali wa karibu kilomita 3 kabla ya kutupa mwili wa mwenda zake katika kile kinachodaiwa kuwa jaribio la kuficha ushahidi. Aliyekuwa rais wa Marekani Barack Hussein Obama ameelezea matumaini na nguvu kazi ya vijana humu nchini na kuwataja kama wahusika wakuu katika kupiga vita dhidi ya umaskini nchini. Obama aliyefungua rasmi kituo cha kuwezesha vijana nchini katika nyanja mbalimbali huko Kogelo katika kaunti ya Siaya kilichoanzishwa na dadake Auma Obama, amesema kuwa ziko fursa nyingi kwa vijana kujiinua mbali na kuwa wao kwenda nje kutafuta maisha. Naam, tunaanza bungeni. Katibu mkuu wa utawala katika baraza la mawaziri Stephen Kigoro amejitetea bungeni kwamba umri wake hautakuwa kikwazo kuhudumu kama mwenyekiti wa tume ya huduma kwa umma PSC. Kigoro mwenye umri wa miaka 60 amesema kuwa anayo tajriba ya kutosha kuongoza tume hiyo iwapo kamati ya bunge kuhusu utawala itamuidhinisha. Na katika taarifa nyingine na haswa inayomguza mwananchi wa kawaida ni kuwa agizo la tume ya kuratibu kawi ERC la kuondoa ada ya kila mwezi kwenye stima limepokelewa vyema na Wakenya wa tabaka mbalimbali. Wale tuliofanikiwa kuzungumza nao wamesema ERC ni yenye nia njema na huenda ikapunguza mzigo katika matumizi ya kila siku kule nyumbani. Kulingana na tume hiyo, ada ya 150 iliyotozwa kila mwezi imeondolewa ili kuhakikisha kwamba mteja analipa kile anachokitumia tu. Haya ni baadhi ya maoni ya Wakenya. Na kimataifa ni kwamba kwa mara ya kwanza taifa la Zimbabwe limefanya uchaguzi bila jina la Robert Mugabe katika karatasi za kupigia kura. Mibabe wanaomenyana katika kiti cha urais ni Emmerson Mnangagwa wa chama cha ZANU PF na Nelson Chamisa wa chama cha MDC.